Yanga hii sio kucheza ligi ya nchi hii. Hii ifungiwe. Yanga hii ifungiwe. Yanga hii ifungiwe jamani. Tunaomba ifungiwe. Yanga hii sio kucheza ligi ya nchi hii.
Hizi goli tano raundi ijayo tunazilipa. Sisi hatulali na deni. Raundi ijayo tunamkanda hapo hapo. Tena 5-0. Yaani wewe na mtangazaji.
Tulieni, tulieni. Tulieni. Nimekuja mwalimu wa mpira. Wao wanasema Donald Ndombo Ngoma yule alikuwa mchezaji wa Yanga. Sasa hivi wanasema wana Fabrice Ngoma. La ngoma wakacheze mdundiko. Leo ndo ameonyesha ngoma zinachezwa wapi. Lazima wakacheze mdundiko. Nisikilize kwa makini. Mwanaume maskini anapendwa na mama yake mzazi. Leo ndio tumeona watu wanacheza mpira gani. Na mimi niliwaambia mapema, tokea niitwe nyasi, hakuna ng'ombe atoka machinjoni kunivizia. Leo nimecheza mpira, naomba mniangalie vizuri. Niangalie vizuri. Wazungu wanakwambia think before do, fikiri kabla ya kutenda. Hawajafikiria wale, tumewatenda. Yanga.
Wamlete Kibu, wamlete Kassim Majaliwa. Yako ndio rasmi. Hatumtaki tena Kibu. Kibu mtoto mdogo akataweza Malamango. Asante sana.
Tarehe 5 wakanda 5. Hakika Max Nzengeli, Aziz Ki wametuonyesha tunachotaka katika mpira huu wa Bongo. Tunawashukuru sana.
Leo tarehe 5 tumewapa haki yao.
Wananchi wote tunapokutana mahala popote, salamu yetu ni
tunasema 5.
Tano. Wametupa furaha sana. Tano. Tunampongeza sana leo. Amefanya kitu kizuri sana.
Mpaka waseme.
Tumeenjoy sana wananchi. Kwa hiyo mpaka waseme na
mpaka waseme.
Mpaka lini nyinyi?
Tutashangilia mpaka mwisho wa msimu. Hatuna limit. Yaani sisi mwisho wetu sisi mpaka mwisho wa game.
Yaani mpaka waseme.
Ushindi mkubwa kama huu.
Sisi huwa hatuongeongee sana, sisi tunamwomba Mungu Alafu sisi tunategemea dakika 90 za maamuzi. Kwa hiyo sisi hatuna popote kwamba kusema sisi tutashinda au tutafanya nini. Sisi tunamwamini Mungu, hatutumii chochote zaidi ya Mungu. Na Mungu ametenda leo, tumepata goli zetu ngapi? 5.
Wanatumia nini?
Wanajua wao, sisi hatujui.
Kwani mpira kwanza hujawaona pale wanafanyaje?
Kama walikuwa uwanjani, nadhani umeona walikuwa wanatumia nini.
Mpira hujaanza hujaona wanafanyaje?
Lakini sisi Yanga, sisi tunamwamini Mungu na tunasimama na Mungu. Yes. Kwa hiyo sisi tutaendelea kushinda sana na bado tunaendelea na hatuwezi kuacha, bado tuko yes.
Kwani wewe
Mwana Simba hapa, mwana Simba vipi wewe?
Huyu ana majenzi. Anaumwa.
Kiuhalisia wametuzidi. Wametuzidi kila kitu. Uongozi wa Simba mbovu sijawahi kuona. Sijawahi kuona. Timu mbovu sijawahi kuona. Wametuzidi. Naipenda Simba lakini wametuzidi. Wametuzidi kila kitu. Nimecheza mpira sana. Unavyoniona nimecheza sana mpira. Wametuzidi kila kitu. Pongeza. Hongera.
Pongeza. Pongeza mtana, pongeza
Wamecheza mpira unaonekana, kila kitu kinaonekana. Yaani anayejua mpira atazungumza uhalisia. Wametuzidi kila kitu. Sikiliza, sikilize mimi. Ukuta sio tatizo. Tatizo mapungufu ya timu. Timu ina mapungufu mengi. Hata ungekuwa na ukuta hapa hadi South Africa, kama una mapungufu mengi watu watakuadhibu. Na tulipofungue wametuadhibu kutokana na makosa yetu. Timu ina makosa mengi.
Kwani Mr. Objective amfanyaje leo hii?
Nani?
Mr. Objective. Robertinho.
Usiniulize hilo swali.
Tunaomba tujibu tafadhali. Tafadhali tunaomba
Simba tulipofeli, sisemi kwa mchezaji au kocha, viongozi wa Simba wana shida. Na hii muwafikishie, viongozi wa Simba wana shida. Timu kama wataendelea hivi watatutesa sana.
Manula siku hii ya leo amecheza.
Sikiliza, Aishi Manula ametoka injury. Dabi kama hiyo huwezi kumwanzisha.
Mwache, mimi namliwaza.
Ametoka injury. Mpange na EF huko na nani, lakini sio dabi kama hii. Nafikiri umeona makosa aliyofanya. Mtu anayejua mpira, mtu aliyetoka injury, huwezi kumweka dabi kama hii.
Sisi ni Yanga.
Ni makosa makubwa sana. Simba tuna shida, viongozi wetu wana shida. Wametuzidi kila kitu. Wametuzidi kila kitu.
Yote kwa yote na misemo yao wanayosema, lakini sisi ni Yanga, tutabaki kuwa Yanga. Yaani msimamo wetu sisi wa ligi tunaendelea nao kama kawaida. Simba wanajifanya taifa kubwa, hakuna cha taifa kubwa wala nini. Wao taifa kubwa wangelionyesha taifa lao hapa leo uwanjani. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo wao wakawa kwa kutulia. Huu bingwa ni wa kwetu. Sisi tuna vijana wazuri, tumesajili vizuri. Umeelewa? Hatujaenda kusajili kwamba tunaokota okota. Sisi hatujaokota okota wachezaji. Dada, sisi tumesajili wachezaji ambao international. Unaelewa vizuri? Yes, nadhani unaelewa. Kwa hiyo sisi hatuna shida. Wataumia sana hapa bado. Na bado hajasema, atasema sana.
Na mpaka waseme. Kongamano mpaka usiku. Usiku wa manane. Mpaka usiku.
Nane.
Hiyo mpaka usiku.
Okay.
Usiku wa manane.
Nashukuru sana kwa taarifa zetu tulizozipokea.
Muambie viongozi wetu sisi ndio wanaotutesa.
Pia tunamshukuru Mheshimiwa Mama Samia kwa kila alichotuletea mbele yetu.
Yanga unaona wanacheza mpira wanajituma, timu haijitumi, inacheza sijui inachezaje? Timu haijitumi.
Haya maneno yamekuja baada ya kufungwa leo.
Hapana, siku zote mimi wanazungumza timu haijitumi. Angalia wenzetu wanavyojituma, unaona kabisa wanacheza mpira, unaenda hapa unaenda hapa, timu haijitumi, inacheza wala timu haijitumi.
Ule mpira kacheza mganga, wewe magoli uliyaona?